Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Mwaka 2019. Ndiyo, huu ni mwaka 2019. Hisia zangu zinaniambia huu ni mwaka wa kutimiza malengo na kutekeleza kwa vitendo yale tunayohubiri na kuyaota kila siku. Wakati nawaza hayo, mara namkumbuka Profesa Honest Prosper Ngowi, mjasiriamali huyu ambaye ukitembelea shambani kwake utakutana na kuku walio na afya njema, bata wanaotembea kwa maringo, sungura wanaotunzwa vyema na mazao ya aina mbalimbali yaliyostawi vizuri. Naamua kumtembelea ili angalau nimshawishi anipatie jogoo moja la mbegu na trei moja la mayai ili angalau na mimi nifuate nyayo zake.
Kabisa bidi tumalize tutoe kabisa kwetu kwenye shida.
Hiyo mashine tunalipia bei gani kwa siku? 500,000. Alafu kuja kufanya feeding pale unadhani itakost bei gani?
Pili pale. Kama anapata vibarua, mimi kama anapata vibarua.
Sio akina baba Sela au nani? Okay, vyovyote vile sio.
Sawa, hata kina baba. Hata kama unatumia kina baba Sera hamna shida. Kina baba Sera.
Lakini udongo ule ule pale unatosha.
Udongo ni huo huo unatumia unatosha. Udongo huo unatosha kabisa.
Ninamkuta Profesa Ngowi pembezoni mwa bwawa kubwa lililojengwa vyema na kuonekana kujaa maji hadi juu kana kwamba kuna mvua za wiki takribani 3 zimenyesha maeneo haya, akiwa na injinia Damasi Lawrence wakipanga na kupangua. Ninatamani kufahamu zaidi kuhusiana na bwawa hili, hivyo ninaamua kufanya mahojiano na Profesa Ngowi na kutaka kufahamu sababu za ujenzi wa bwawa hili ambalo miezi kadhaa nyuma halikuwepo shambani hapo.
Bwawa hili ilipo kwangu Mbezi Makabe nyumbani. Wengi watafahamu ni mjasiriamali. Profesa achana nao kwa sasa, ni mjasiriamali, nafuga na lima. Na ilivyokuwa kimsingi hapa mahitaji ya maji ni mengi. Mahitaji ya maji kwa ajili ya mifugo, mahitaji ya maji kwa ajili ya mazao ni mengi. Kwa hiyo kulikuwa gharama kubwa sana za kukidhi au mahitaji ya maji. Lazima maji ununue. Kwa mfano boza moja karibu 90,000 ambalo labda kwa juma moja linakuisha, kwa hiyo karibu 100,000 kila juma kila juma. Sasa namna hiyo inakuwa ni gharama. Lakini sasa kwa ujasiriamali hiyo ni changamoto, lakini changamoto lazima zipate solution tunasema. Na hizo solution nyingine zinatokana na fursa ambazo zipo. Ukitizama hapa kuna mkondo mkubwa sana wa maji. Kwa hiyo wakati wa mvua maji, yani mvua inanyesha, mkondo ule wa maji unapitisha maji mengi sana. Yanapita, yanapita, yanapotea. Baada ya siku moja, yani mvua hiyo ikishanyesha, maji yakishapita, kesho yake pengine jioni yake inabidi ukayanunue yale maji yaliyopita mbele ya macho yako. Kiujasiriamali hiyo ni fursa inayopotea. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikapata eneo hili ambayo ni sehemu ya shamba. Basi nikawekeza. Mwanzoni kuwepo bwawa dogo kabisa kwa kukidhi tu mahitaji ya kawaida ya maji kama ya miezi 6 hivi. Kwa mvua zikinyesha maji yanakuwepo mengi, yanatosha kwa miezi 6, lakini sasa kumbe tuna miezi 12 katika mwaka. Kwa hiyo ikabidi kujiongeza kidogo, kufanya kitu kikubwa kidogo. Kwa hiyo nikafanya uwekezaji hapa kuanzia tuseme mwezi wa 11 2018, tukakamilisha mwezi wa 12, Mungu akajalia tarehe moja mwezi wa kwanza mwaka 2019 ikanyesha mvua moja. Tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019 ikanyesha mvua nyingine. Hiyo tu bwawa bado bwawa hili lina uwezo wa lita kama 3,195,000. Ni maji yanaweza yakainyweshwa jiji la Arusha kwa siku moja. Sasa kwa siku mbili unaona nimepata maji labda kama ni robo tatu ya bwawa. Ni robo kwa kweli, kama robo ya bwawa. Mungu akijalia zikiendelea kunyesha mvua basi tutaendelea. Kwa hiyo kimsingi changamoto ilikuwepo ya maji. Lazima kuyanunua maji, lakini unasema kwa nini uendelee kununua maji kama unaweza ukayavuna. Lakini kingine ni elimu. Mimi hufundisha ujasiriamali, hufundisha uchumi, na nimeandika kwa kweli, nimeandika kuhusu uvunaji wa maji ya mvua. Nimefanya kipindi ITV uvunaji wa maji ya mvua, nimeandika kwenye gazeti la Mwananchi na column kule masuala ya uvunaji wa maji ya mvua, na ikawa na mwitikio mkubwa sana kwa wasomaji wakinipigia simu, wakiuliza. Sasa gazeti la Citizen hata tarehe ngapi? Tarehe 19 mwezi wa kwanza 2018, 19 ndio siku hii tunahojiwa katika gazeti la Citizen. Makala yangu ni kuhusu haja ya kuvuna maji ya mvua, kwa sababu imani yangu ni kwamba mvua zinazonyesha nchini zinatosha kutupa maji mwaka mzima nchi yote. Swala ni je, Tunayavuna, tuna miundombinu. Sasa mimi ni tunasema ni practicing professor, ni professor anayetekeleza vile anavyofundisha. Kwa hiyo ikabidi nionyeshe mfano hapa kusudi hata rafiki yangu katibu mkuu Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo, na niliwahi kumtumia article yangu moja ya haya mambo kumuonyesha hatuzungumzi tu, tunaweka katika vitendo. Watakotaka kuja kujifunza watakaribishwa, baadaye atazungumza mtaalamu aliyetengeneza ili, wakitaka nao watengenezewe ya kwao, na imetengenezwa na kijana mdogo tu, ni mdogo lakini ana utaalamu wa hali ya juu. Yeah, kwa hiyo ni malengo mengi kwa kweli kwa matumizi yangu, lakini sehemu pia ya kufundishia. Hapa unaweza ukafuga, hapa tutapata maji kwa ajili ya mifugo yetu. Tukisawazisha vizuri hapa ni kabahari kadogo, unaweza pia ukapata entertainment.
Injinia Damasi anasema imewachukua zaidi ya wiki 4 kukamilisha ujenzi wa bwawa hili lenye urefu zaidi ya mita 4 na lenye uwezo wa kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua kiasi cha ujazo wa lita 3,192,000.
Huu ni mradi wa bwawa ambalo tunatumia kuvunia maji. Tunavunia maji. Na ya bwawa kama hili mara nyingi huwa tunatumia sehemu ambazo zina changamoto ya maji, sehemu ambazo labda uchimbaji wa visima unakuwa ni mgumu kutokana na nature ya udongo ya eneo husika. Maana kwamba kama eneo lile linakuwa mwamba wake una chumvi, kwamba hatuwezi kuchimba visima, maana tunapochimba kisima eneo lile basi maji yanatoka ni maji ambayo yana chumvi. Kwa hiyo alternative tunaotumia ni utengenezaji wa bwawa. Kitaalamu hili bwawa lina eneo mita za eneo 792, na kwa calculate ina maana inaleta cubic mita kwa height ambayo iko hapa ni height ya mita 4.5. Kwa hiyo kutafuta average inakuwa kama unapata average ya mita 4.5, 4.6. Kwa hiyo kwa volume ya hili bwawa maana yake inamaanisha ujazo ni kama kwa lita, maana yake ni lita 3,192,000. Ina maana ukalkulate kwa cubic mita unapata cubic mita ni kama 300,192. Hili bwawa kitaalamu limekuwa limekamilika, limejaza maji mpaka kwenye kina ambacho tume design. Ina maana lina uwezo wa kunywesha maji mji wa Arusha kwa muda wa siku nzima bila kukata. Lina uwezo huo.
Akizungumzia sababu za kuamua kufanya uwekezaji mkubwa katika mradi huo, Profesa Ngowi anasema utasaidia kumpunguzia gharama kubwa za kununua maji aliyokuwa akiingia kila siku, na kwamba uwepo wa bwawa hilo utamfanya asahau tatizo la maji maisha yake yote na hivyo kuzifikia ndoto zake kwa urahisi zaidi.
Huu ni miundombinu, ni infrastructure. Ni kama vile unavyojenga barabara, ni kama vile unavyojenga bwawa, tunasema ni long term investment. Ni kitu cha siku nyingi, sio kitu cha leo. Na ningetumia uchumi, mtanisamea nachanganya lugha, ni kitu tunasema unaongeza productive capacity, unaongeza uwezo wa kuzalisha wa ardhi kwa mfano. Unajua, mimi naamini siku zote katika kilimo chetu, kwa mfano katika ufugaji, kati ya changamoto kubwa sana ni maji. Ukishakuwa na maji, ndoto nyingi sana zinaweza zikatekelezwa. Pale mimi nilikuwa na greenhouse. Kati ya vitu vilivyokuwa changamoto kubwa sana ilikuwa ni maji. Kuna mifugo. Changamoto kubwa ni maji. Kuna bwawa ndani kule Azola tulikuwa tunafanya hapa. Changamoto kubwa ikawa ni maji, hydroponic fodder. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kuwa na ndoto nayo, lakini kitu kimoja tu kikakufanya ukashindwa. Kwa hiyo kwa kuwekeza katika bwawa kama hili, kwanza unaona lile boza la maji unalonunua karibu 90,000, 100,000, hiyo umemwambia water supply goodbye. Kwa maana hiyo. Sasa kama ulikuwa unafanya hivyo kwa juma moja, kwa majuma manne kwa mwezi, katika mwezi, kwa miezi 12 katika mwaka, unaona huu ni uwekezaji wa muda mrefu. Na naamini hata nikistaafu bado bwawa hili litakuwa likisupply maji hapa.
Kitaalamu bwawa kama hili mara nyingi ujenzi wake tunaanzia kutengeneza ule moyo wa bwawa, au kitaalamu tunaita core trench. Tunatengeneza core trench, ina maana core trench excavator tunaweza kwa project kama hii excavator ilikaa kwa muda wa siku 5 kutengeneza core trench. Ina maana core trench tunatengeneza kwa muda wa siku 5, ni moyo ambao wa bwawa tunachimba chini. Baada ya hapo tunaanza kufanya filling. Na bwawa kama hili lina uwezo wa kulisha kwa matumizi ya hapa na matumizi hata kwa watu wengine kwa muda wa mwaka hata na nusu bila mvua kunyesha. Ina maana unakuwa umesave gharama nyingi sana na umesave pesa nyingi kutokana na ununuzi wa maji kwenye maboza hivyo. Unakuwa umesave gharama nyingi sana.
Kwa Kwa hiyo yote ambaye anataka kuja kujifunza, akitaka pia ni mconnect na hao vijana waliotengeneza ili bwawa kuanzia kulisanifu, kulibuni na kadhalika na kadhalika. Mchakato mzima ukoje, waje. Lakini pia mimi unajua nafundisha kitu kinaitwa managerial economics. Katika managerial economics kuna hii inatumia kwa njia mbalimbali kuonyesha vijana gharama za miradi, kuonyesha vijana swala la ubunifu kwenye ujasiriamali, kwa entrepreneurship au nafundisha, tunaweza kutumia pia kufundisha vijana namna ya kuona fursa na kuzitekeleza kwa vitendo. Kuna vitu vingi sana tunaona nadharia nadharia nadharia, lakini ni vizuri pia, na nimewahi kuzungumza mahali pengine maprofesa, tukatoka madarasani tukaenda huko uwandani maana yake tukaenda field, tukafanya vile ambavyo tunafundisha, watu watatuelewa na watatuamini zaidi kwamba kumbe hii sio nadharia tu, ni kitu kinatekelezeka. Hiki sio kitu cha Marekani na Uingereza tu, tunaweza kukifanya hapa. Baada ya muda nafikiri hapa maji yakishajaa, unaona hizi ni mvua mbili na unaona ni hii bado ni vulu. Tunamisa akija masika, maana yake yatajaa, yatafurika, yataenda, yataondoka. Siku moja nitakukaribisha wakati mvua inanyesha uweze kuona maji yanavyotokea, kwa sababu watu wameniuliza hapa tunategemea mvua inayotoka juu au vipi? Kumbe hapana. Hapa kuna, okay, tungesema mto, lakini Kiswahili nafikiri tunasema ni mkondo wa maji, catchment tunasema, inaanzia sehemu kubwa sana huko. Kwa hiyo maji yale yalikuwa yanakuja yanapita yanaondoka zake. Tulichofanya sisi tumetengenezea barabara, tumeweka sehemu namna ya kuingia. Hapa ni sehemu kubwa sana bwawa hili hapa, mita pengine 5-6 chini. Nyumba kadhaa unaweza kuzidumbukiza humu ndani zikaingia. Kwa hiyo watu waone sio swala tu la kujenga bwawa popote. Hiyo kitu kinaitwa catchment, eneo ambalo kwa kweli unaweza kupata hayo maji ni muhimu sana. Nafikiri mtaalamu wetu atakapozungumza itasaidia zaidi.
Kwa ujenzi wa bwawa letu ambao tumelitengeneza hapa, huwa hili linaweza lika exist hata kwa miaka 30 40 likawepo. Cha msingi tu tunachokifanya, ina maana kwa muda fulani kuna kitu kinaitwa silting. Maana silting, udongo leo unakuja na nani unaingia kwenye bwawa. Kwa hiyo tunachokifanya kwa muda fulani, ina maana kwa miaka labda 10 au 15 tunaweza maji yanapokuwa yamepungua, basi tunaweza kutoa ule udongo, ile siltation, tukapunguza siltation ili ku maintain kile kina. Kwa hiyo una maintain kina kuondoa ile siltation. Kwa hiyo lakini kitaalamu unaweza likafanya kazi kwa miaka hata 40 50.
Makala hii inalenga kutufundisha mengi, lakini moja lililo kubwa zaidi kama wajasiriamali ni kuishi na kutekeleza kwa vitendo yale tunayoyasema na kuyahubiri kila kukicha. Leo hii Profesa Ngowi anatekeleza kwa vitendo kile anachokiamini na kukieleza kila siku. Maji ya mvua yakivunwa, Tanzania haiwezi kuwa na uhaba. Hili ni somo kwetu sisi sote kama wajasiriamali. Tukiamua, inawezekana.